Jijini Dar es Salaam leo, wadau wa vyombo vya habari wamezungumzia hatua ya hivi karibuni ya kamati ya maudhui ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuvipiga faini ya jumla ya shilingi milioni 60 vituo vitano vya televisheni binafsi kwa madai ya kukiuka kanuni za utangazaji. Vituo hivyo vinatuhumiwa kuripoti utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusiana na uchaguzi wa madiwani uliofanyika hivi karibuni katika kata 43 nchini, kwa madai kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu na matumizi ya nguvu za dola pamoja na wafuasi wa vyama kuumizana.
Tunaamini uhuru wa habari utaendelea kuboreka
Yahya Mohamed ni mkurugenzi wa uendeshaji wa kituo cha televisheni cha Azam jijini Dar es Salaam ambacho ni miongoni mwa vilivyokumbwa na adhabu hiyo ya faini.
katika sekta ya habari. Kwa hivyo utaona
Anasema wanatambua umuhimu wa kuzingatia weledi katika uandishi wa habari, lakini sheria zinazotumika zinaweza zisisaidie vyombo hivyo kukua.
Kwa upande wa TCRA wao wanasimamia vizuri, lakini katika mabadiliko haya pengine wamekuwa na kasi kidogo, naweza nikasema kasi yao ni kubwa sana pengine kuliko vyombo vya habari. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo labda walitazame na wao ili tuweze kwenda vizuri. Mwisho wa siku lengo la wao ni kuhakikisha sekta inakuwa. Endapo wakikosea wakatumia pengine speed ikawa ni kali zaidi wakaiua sekta, mwisho wa siku watajikuta hawana kumregulate. Kwa hivyo ni vizuri wasimamie sheria, na kwa kweli tunafurahia wanavyofanya, lakini ni vizuri pia wakailinganisha spidi ya utendaji wao wa kazi pamoja na spidi ya namna gani ambavyo wadau wanazipokea changamoto hizo, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na sekta imara.
VOA ilizungumza pia na mwandishi mwandamizi wa kituo cha Channel 10 Kibwana Dachi, kituo ambacho pia kimeadhibiwa kwa faini ya shilingi milioni 15, ambaye anasema serikali ilipaswa kukihoji au kukiadhibu kituo cha sheria na haki za binadamu ambacho ndicho kilitoa hizo tafiti za uchaguzi wa madiwani.
Takwimu za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu zimekuwa zikitolewa kwa miaka 15 iliyopita. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimeshakwenda na tunapewa mavitabu makubwa kweli ya matukio wenyewe wanaita uvunjwaji wa haki za binadamu katika nchi ya Tanzania. Kitabu kinakuwa volume kubwa, unaona kabisa kwamba wametoa na data mle ndani kwamba tukio lilitokea wapi, tukio. Sijaona wakichukuliwa sheria, kuchukuliwa wakifikishwa kwenye mkondo wa sheria kwa kukiuka labda kwa uchochezi, kwa sababu kama ni hivyo basi kile kituo kinatakiwa kifungwe, kwa sababu kila mwaka wanapotoa ripoti yao haikosi taarifa kama zilizotolewa kwa waandishi wa habari kuhusu uchaguzi wa madiwani uliotoka juzi.
Kwa upande wake, afisa wa programu wa Baraza la Habari la Tanzania MCT Pili Mtambalike ametaka waandishi wa habari kupigania kuondokana na sheria kandamizi dhidi ya vyombo vya habari ambazo zikitumika zinaweza kuwa na athari katika maendeleo ya taaluma ya habari.
Mwenendo tunaoenda unaweza usiwe mwepesi katika kazi zetu za waandishi wa habari katika hichi kipindi kifupi kinachokuja, katika miaka inayokuja. Tuna sheria ambazo sio nzuri, lakini vile vile pamoja na kuwa na hizo sheria ambazo sio nzuri, kuna, sitaki kuita juhudi za makusudi, lakini kuna makusudi inayofanyika ya kuzitumia hizi sheria.
Vituo binafsi vilivyopigwa faini ni pamoja na ITV, Channel 10, East Africa ambao wamepigwa faini ya shilingi milioni 15 kila kituo, huku Star TV na Azam TV wakitakiwa kulipa milioni 7.5 kila kituo ambacho anatakiwa kulipa adhabu hiyo ndani ya siku 30 kuanzia Januari mwaka huu. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.